إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا يُنَادَوْنَ لَمَقْتُ اللَّهِ أَكْبَرُ مِن مَّقْتِكُمْ أَنفُسَكُمْ إِذْ تُدْعَوْنَ إِلَى الْإِيمَانِ فَتَكْفُرُونَ.
Kwa hakika wale waliokufuru watanadiwa. Bila shaka kukuchukieni Mwenyezi Mungu ni kukubwa kuliko kujichukia nyinyi nafsi zenu, mlipokuwa mnaitwa kwenye imani nanyi mkakataa.
قَالُوا رَبَّنَا أَمَتَّنَا اثْنَتَيْنِ وَأَحْيَيْتَنَا اثْنَتَيْنِ فَاعْتَرَفْنَا بِذُنُوبِنَا فَهَلْ إِلَىٰ خُرُوجٍ مِّن سَبِيلٍ.
Watasema, Mola wetu mlezi, umetufisha mara mbili na umetuhuisha mara mbili. Basi tunakiri madhambi yetu, basi je, ipo njia ya kutoka?
ذَٰلِكُم بِأَنَّهُ إِذَا دُعِيَ اللَّهُ وَحْدَهُ كَفَرْتُمْ وَإِن يُشْرَكْ بِهِ تُؤْمِنُوا فَالْحُكْمُ لِلَّهِ الْعَلِيِّ الْكَبِيرِ.
Hayo ni hivyo kwa sababu mlikuwa akiombwa Mwenyezi Mungu peke yake mnakataa, na akishirikishwa mnaamini. Basi hukumu ni ya Mwenyezi Mungu mtukufu mkuu.
هُوَ الَّذِي يُرِيكُمْ آيَاتِهِ وَيُنَزِّلُ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ رِزْقًا وَمَا يَتَذَكَّرُ إِلَّا مَن يُنِيبُ.
Yeye ndiye anayekuonyesheni ishara zake na anakuteremshieni kutoka mbinguni riziki, na hapana anayekumbuka ila anayerejea.
فَادْعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ.
Basi muombeni Mwenyezi Mungu mkimsafia dini yeye tu, na wangachukia makafiri.
رَفِيعُ الدَّرَجَاتِ ذُو الْعَرْشِ يُلْقِي الرُّوحَ مِنْ أَمْرِهِ عَلَىٰ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ لِيُنذِرَ يَوْمَ التَّلَاقِ.
Yeye ndiye mwenye vyeo vya juu, mwenye arshi. Hupeleka roho kwa amri yake juu ya amtakaye katika waja wake ili kuonya kwa siku ya mkutano.
يَوْمَ هُمْ بَارِزُونَ لَا يَخْفَىٰ عَلَى اللَّهِ مِنْهُمْ شَيْءٌ. لِمَنِ الْمُلْكُ الْيَوْمَ؟ لِلَّهِ الْوَاحِدِ الْقَهَّارِ.
Siku watakayodhihiri wao, hapana kitakachofichikana chochote chao kwa Mwenyezi Mungu. Ufalme ni wa nani leo? Ni wa Mwenyezi Mungu mmoja mtenda nguvu.
الْيَوْمَ تُجْزَىٰ كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ لَا ظُلْمَ الْيَوْمَ إِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ.
Leo kila nafsi italipwa kwa iliyo ya chuma. Hapana dhulma leo. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu.
وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْآزِفَةِ إِذِ الْقُلُوبُ لَدَى الْحَنَاجِرِ كَاظِمِينَ. مَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ حَمِيمٍ وَلَا شَفِيعٍ يُطَاعُ.
Na waonye siku inayokurubia, wakati nyoyo zitakapofika kooni, nao wamejaa huzuni. Madhalim hawatakuwa na rafiki wala muombezi wa kuitikiwa.
يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورُ.
Anajua khiana ya macho na yanayoficha vifua.
وَاللَّهُ يَقْضِي بِالْحَقِّ وَالَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِهِ لَا يَقْضُونَ بِشَيْءٍ إِنَّ اللَّهَ هُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ.
Na Mwenyezi Mungu huhukumu kwa haki, lakini hao wanaowaomba badala yake hawahukumu chochote. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusikia, mwenye kuona.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Hakika waliokufuru watanadiwa waambiwe, bila shaka chuki ya Mwenyezi Mungu na bughudha yake kwenu ni kubwa kuliko chuki zenu wenyewe zilizokupelekeni mkapata adhabu pale mlipoitiwa kwenda kwenye imani mara kwa mara nanyi mkakimbilia kwenye ukafiri. Makafiri watasema, Mola wetu mlezi, umetufisha vifo viwili, kifo kimoja katika uhai wetu wa duniani na kifo kingine katika uhai wetu wa barzakh, yani kaburini, na ukatuhuisha mara mbili, mara moja ndiyo ya uhai wetu wa duniani na mara ya pili ni wakati wa kufufuliwa kutoka makaburini. Basi hebu ipo njia ya kutoka kwetu kwenye adhabu. Na huenda yakaonyesha uhai wa barzakh ambao ni uhai mahsusi, hatujui hakika yake, aliyataja Mwenyezi Mungu mtukufu katika kauli yake juu ya watu wa Firauni. Moto wanadhihirishiwa asubuhi na jioni, na siku itapofika saa ya kiyama patanenwa, waingizeni watu wa Firauni katika adhabu kali kabisa. Na kauli yake mtukufu, wala usiwadhanie wale waliouliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu kuwa ni maiti, bali ni wahai, wanaruzukiwa kwa Mola wao mlezi. Hiyo ni adhabu mlionayo, kwani mwendo wenu duniani ni kuwa akitajwa Mwenyezi Mungu peke yake nyinyi mnakufuru, na pindi akishirikishwa na mwinginewe ndiyo mnaamini. Na ikiwa huu ndiyo mwendo wenu, basi mnastahiki kweli malipo ya ushirikina wenu. Basi hukumu ni ya Mwenyezi Mungu mtukufu mkuu, ambaye humlipa aliyekufuru kwa anavyostahiki. Mwenyezi Mungu ambaye anakuonyesheni dalili za uweza wake, basi anakuteremshieni kwa maslaha yenu maji kutoka mbinguni, ambayo ni sababu ya riziki zenu. Na hapana anayewaidhika kwa haya ila mwenye kurejea akazifikiria ishara za Mwenyezi Mungu. Basi muabuduni Mwenyezi Mungu mkimsafia yeye ibada, na hata walau wakichukia makafiri ibada yenu na ikhlasi yenu. Mwenyezi Mungu mwenye vyeo vya juu, mwenye arshi, huteremsha wahi kwa hukumu yake na amri yake juu ya anayemteua katika waja wake, ili awaonye watu adhabu ya kwenda kinyume na mitume siku kukutana viumbe vyote, siku ya hisabu watapotokeza watu wazi, hapana lifichikanalo kwa Mwenyezi Mungu, watakuwa wakijisikilizanisha wao kwa wao wito na utisha. Ufalme wa nani leo? Na jawabu ya kukata wa Mwenyezi Mungu mmoja, mwenye kutengeka kwa hikma, aliyepita mipaka kwa nguvu zake. Leo tunailipa kila nafsi kwa iliyotenda. Hapana dhulma leo kwa kupunguziwa ujira au kuzidishiwa mateso. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi kuhesabu kwake, basi hachelewi na wakati wake. Ewe Muhammadi, waonye siku ya kiyama ipo karibu. Siku zitakapokuwa nyoyo zipo kooni kwa wingi wa hofu, zimejaa majonzi haziwezi hata kuielezea. Waliojidhulumu nafsi zao kwa ukafiri hawatakuwa na jamaa wala muombezi wa kuwatii katika amri yao. Na yeye subhanahu analijua jicho linalohuni na siri zilizofichikana vifuani. Na Mwenyezi Mungu anahukumu kwa uadilifu, na hao miungu ya uongo wanaoiomba badala ya Mwenyezi Mungu haihukumu chochote, kwa kuwa haiwezi kitu. Hakika Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kuvizunguka vyote vinavyosikia na vinavyoona.